Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama.
Amina, tumsifu Yesu. Mimi pia nashukuru kwa ajili ya nafasi ya siku ya leo na uzima ambaye Yesu ameachilia ndani ya. Tusimame, Margaret, omba ni kwa ajili ya neno.
Amina, tuamini na tuombe. Mtakatifu Yesu Kristo, tunasongea mbele zako, tunasema ni asante kwa madhila na mafunzo ambayo ya Baba. Fungua masikio yetu ya ndani na macho ya rohoni, Yesu, kayatakase kwa damu yako. Baba, tupone mioyo yetu, kawe tayari kupokea chakula kutoka kwako.
Yes.
Tumia mtumishi wako kama chombo, katakase kinywa, mawazo, katawale wewe. Yesu Kristo, kazungumze na maisha yetu pamoja na kutuonya. Na ni kwako Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Oh yes.
Amina.
Amina. Tusome maandiko katika kitabu cha Tito 3 kuanzia mstari wa 4.
Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa ulituokoa.
Wacha tuende tu polepole, lakini anza.
Mstari wa 4, hiyo ni Tito 3 mstari wa 4.
Yes.
Nasema, lakini wema wake
Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu.
Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu alipo.
Maandiko, wachilia tu hapo.
Ndio.
Maandiko yanatuambia lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake wanadamu alitufunuliwa, alituokoa. Twende mstari wa 5.
Mstari wa 5, si kwa sababu ya matendo ya haki
Si kwa sababu ya matendo ya haki
tuliyoyatenda sisi,
tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake.
bali kwa rehema yake,
Si kwa matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake.
kwa kuoshwa,
Kwa kuoshwa,
kwa kuzaliwa.
kwa kuzaliwa kwa pili, kwa kufanywa upya wa Roho na Roho Mtakatifu. Kwa kuoshwa na kufanywa upya wa pili kwa Roho Mtakatifu. Tunaona alitufanya akatuosha upya kwa Roho Mtakatifu Yesu Kristo. Tuendelee mbele.
Mstari wa 6, ambaye alitumwagia kwa wingi
Yes. Ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu.
kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Wacha turudie hapo mstari wa 5.
Mstari wa 5 anasema, si kwa sababu ya matendo ya haki
Yes. Si kwa sababu matendo ya haki tuliyoyatenda sisi.
tuliyoyatenda sisi,
Tunaona si kwa matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, ndio kwa maana,
bali kwa rehema yake,
bali kwa rehema yake,
kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili
kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa ya pili. Alituosha akatuzaliwa, akatuosha akatuzaliwa mara ya pili. Si kwa matendo yetu kuwa sisi tuko haki, ni kwa ajili yake yeye alituosha akatuzaliwa mara ya pili ndani yetu
na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Mstari wa 6, alitumwagia kwa wingi
Yes. Alitumwagia kwa wingi
kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu.
kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi yetu. Maandiko yanatuambia tu alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kwa hivyo sisi ambao tulizaliwa upya na Yesu Kristo, tunaona tuliacha yale ya zamani akatuzaa tena mara ya pili. Si kwamba sisi tulikuwa wema, lakini ni kwa mara ya pili alituosha tena tuwe katika Yesu na njia zetu ziwe katika njia za haki ya Yesu Kristo. Mbarikiwe kwa hayo.